Tunapoongelea kilimo, sio kila mmoja anakuwa shambani. Tunapoongelea kilimo, mnyororo ule wa thamani ni mkubwa sana, ambao wanasema unaweza kila ulichosomea kinaweza kikaingia kwenye sekta ya kilimo. Mwanasheria anaweza akaingia kwenye sekta ya kilimo, mtu wa marketing anaweza akaingia kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni sekta ambayo kila profession inaweza ikaingia. Mimi nimefanya international marketing, kwa hiyo nilivyoingia kwenye ule mnyororo wa thamani nikaanzia pale ambapo nimebobea, ambako ni kwenye masoko. Ukiangalia kwenye primary production, wakulima tunao na wanafanya kilimo. Lakini kitu ambacho nilikuja kukifanya cha tofauti ni kwamba kwa vile mimi nimeanzia kwenye soko, ninauelewa wa nini kinahitajika sokoni. Huyu mkulima anayelima haelewi kinachohitajika sokoni. Kwa mimi najikuta niko kwenye nafasi ya kutaka kuweza kumwendeleza huyu mkulima ili aweze kuzalisha kile ambacho mimi nitakiingiza sokoni. Maana unaposema unaenda kununua kwa wakulima, unaweza ukaenda kununua na usipate kile ambacho kinaweza kikauzika sokoni. Kwa wewe, kwa vile unauelewa wa soko, inakuwa ni mandate yako ya kuweza kumpa elimu huyu ili aweze kuzalishia kile ambacho utakiuza. Kwa hiyo sisi kama Alaska Tanzania tunawasaidia wakulima kuwapa elimu. Tumetoa elimu ya kilimo kwa wakulima 8,000 Mbarali Mbeya, wengi wao wakiwa kina mama. Na ukiachana na elimu pia tunatoa fursa ya masoko. Sisi hatulimi, lakini mchele wote tunaouza ndani ya nchi na nje ya nchi tunautoa kwa wakulima wetu. Kwa hiyo tunawapa fursa ya masoko, na hiyo imeweza kutusaidia sisi kukua, lakini na kukuza pia sekta ya kilimo. Kilimo chetu bado kinategemea kwa wastani mkubwa mvua, na changamoto za climate change zikitokea zinatuathiri kwenye productivity, uzalishaji. Kwa hiyo uzalishaji unapopungua ni automatic kwamba ukienda kwenye supply and demand, demand inakuwa pale supply inapokuwa imeshuka, na supply ikiwa imeshuka, wafanyabiashara ndio wanapata fursa pia ya kuweza kuongeza bei, maana kitu kiko scarce, kinahitajika. Kwa kinapohitajika kwenye yule aliye nacho inabidi aongeze bei, na bei kwa yule mnunuzi sasa inakuwa ni changamoto. Na hiki tumekiona kwenye mchele na mahindi huu mwaka uliopita, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Bei sasa hivi zinaelekea kushuka na zimeanza kushuka kwenye mavuno ya sasa hivi, na sokoni bado, maana wafanyabiashara bado wanasikilizia, wana mzigo wa zamani, lakini pia kuna na serikali imechukua nadhani maamuzi ya kutoa vibali kwa wafanyabiashara kuweza kuingiza mchele ku stabilize the market. Kwa hiyo ile supply imeongezeka na bei angalau zinashuka, ingawa unakuta wakulima sasa wanalia, wanasema kwa nini mnaingiza mchele mwingine wakati sisi ndio ilikuwa fursa yetu ya kuuza. Kwa hiyo huwezi kufurahisha wote. Walaji unakuwa umewafurahisha maana bei zimeshuka, lakini wazalishaji wenyewe wangependa iendelee kuwa vile vile. Lakini sasa ili kuweza ku stabilize hiyo, nadhani tukiangalia kwenye bei tu tunakuwa tujaenda kwenye problem ambayo ni climate change. Kwa inabidi tuliangalie kwa upana zaidi, tuone tunalindaje mazingira yetu ili kusiwe na hizi changamoto ambazo zinajitokeza hapa na pale. Kwa ni jambo kubwa la kuliangalia na kulitilia maanani na kuangalia tunakuja na solution ipi kuzuia hizi changamoto za sasa hivi. Tumeona za bei, lakini itafikia sehemu ambapo hata chakula inakuwa ni adimu. Kuna watu ambao wanaweza wakanunua sasa hivi, lakini wale walichonacho ambacho walikuwa wanategemea wavune hakipo, kwa unajikuta unaenda pia kwenye njaa. Kwa kunakuwa na issue ya bei, lakini kuna njaa pia. Kwa ni kitu cha muhimu sana kukifikiria na ni muhimu pia kukiweka kwenye business plan.